Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimeonelea tuzungumze na tubadilishane mawazo kwa kutumia vitabu viwili hivi, Qur'ani na kitabu cha Biblia. Lakini katika mada ambayo tutakayozungumza kuhusiana na kuoa, hii mada pana sana, na upana wake unakuja kwa sababu katika swala la ndoa ni moja katika uwepo wa kujulisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa ni moja katika dalili za kujulisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema katika Qur'an, wa min ayatihi, na moja katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni nyinyi kutoka katika nafsi zenu wanawake, yani wake. Kwa hiyo ndoa ni moja katika dalili ya kutujulisha kwamba uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wote wawili tunakubaliana baina ya Waislamu wanaotumia Qur'an na wasiokuwa Waislamu wanaotumia Biblia kwamba ndoa ipo wala haina shaka. Lakini tofauti iliyokuwepo, Waislamu tuna kanuni ya kuoa wake zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Mungu akatuwekea limiti kuoa wake wanne mwisho. Lakini ukijiona huwezi kabisa, kwa sababu kuna kanuni zake za kuoa na kuna sheria zake na kuna makusudio yake na kuna vipengele vyake. Lakini kwa wasiokuwa Waislamu, swala la kwetu sisi Waislamu kuoa wake mke zaidi ya mmoja limekuwa tatizo na limekuwa hoja na imekuwa Waislamu hatuna raha. Kwa nini tunaoa mke zaidi ya mmoja? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika aya ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia tuoe sisi Waislamu inapatikana katika sura ya 4 aya nambari 3. Katika aya hii Mungu anatuambia Waislamu maneno yafuatayo. Ikiwa tunahitaji kuoa, anatuambia fankihu, oeni, ma twaba lakum minan nisa, wale mnaowapenda katika wanawake. Mathna, Mungu akaanza wawili, wa thulatha, watatu, Mungu akasema waruba, wanne. Lakini fa in khiftum an la ta'dilu fawahid, Mungu akasema mkiona kwamba hamwezi kuwafanyia uadilifu basi oweni mmoja. Kwa hiyo Qur'ani imeanza na kuoa wake wawili, ndio inatupasa. Lakini kwa aya hii imekuwa hoja kwa wasiokuwa Waislamu, kwa nini tunaoa mke zaidi ya mmoja? Ndugu zangu, ukitazama kinadharia ya kibinadamu, ukitazama wanahistoria, ukitazama wanasayansi, kila aina ya mtu ambaye utakayemtazama hawezi kupinga mfano huu naotoa.
Wanawake wanazaliwa kwa wingi kisha wanakufa kwa uchache. Wanaume tunazaliwa kwa uchache lakini tunakufa wengi. Leo ukisikia vita, waliokufa wengi utasikia ni wanaume. Ukisikia gari limepinduka, waliokufa wengi utasikia wanaume. Ukisikia mgodi huko umejifunika, wanaokufa wengi utasikia ni wanaume. Hawa hata tukigawana wawili wawili wanawake haitotosha. Kwa hiyo Mungu anaposema tuoe wawili, watatu, wanne, ana dhamira yake na anajua. Lakini katika kuoa, tukubali tukatae, mwanadamu asiyekuwa na matamanio katika nafsi yake bado hajawa katika ubinadamu, kwa sababu Mungu aliumba malaika wana akili tu, hawana matamanio. Kisha akaumba wanyama wakiwa na matamanio tu, hawana akili. Kisha akaumba mwanadamu na jini wakiwa na akili na matamanio. Kwa hiyo maumbile ya mwanadamu ni kuwa na akili na matamanio, ndiyo maumbile yake. Na matamanio haya yanatoka kwa wewe kuweza kuwa na mke. Lakini maneno haya katika Qur'an ambayo Mungu anatuambia kuanzia wake wawili imekuwa hoja kwa wasiokuwa Waislamu kwamba Waislamu tunaoa wake wengi. Jamani, kuoa wake wengi ndio mpango wa Mungu toka katika vitabu vilivyopita. Ukitaka kujua Waislamu wanakubaliana na kitabu cha Biblia, wewe usiende mbali katika macho yako. Waislamu hawaendi kuoa, sharti wapeleke posa. Kitu cha kwanza ni posa. Lakini posa hii unapotaizama katika Biblia utaikuta, huchezi nayo mbali, sharti uikute. Inapatikana katika Mwanzo 19 mstari wa 14. Unaposoma Mwanzo 19:14, kwa watu ambao wana Biblia zao ni vyema wakafungua ili wakaenda sawa na kile ambacho mimi ninachokisema. Mwanzo 19:14 inasema maneno yafuatayo: Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake. Tazama, Biblia inaanza kutufundisha taratibu za posa. Tazama, Biblia haichezi mbali na namna Uislamu taratibu tunaokwenda nao. Inaanza kutufundisha namna gani posa zitavyokuwa. Hiki ni kitabu cha Mwanzo. Lakini ukija kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 9, andiko nalo linasema hivi kwamba amposa mwanawe akamtendea kama desturi zipasazo binti zake. Hili ni posa. Wafuasi wa Biblia, naomba mwende na mimi vizuri sana ili tusitoke mbele huko tukaja kuachana na kufundisha namna Qur'ani, namna Biblia zinavyokubaliana katika swala la ndoa. Inna hadha la fi suhufi ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Lakini taratibu zikishatoka kwenye posa huwa taratibu za kukubaliwa. Taratibu zikikushakubaliwa huwa unaambiwa mahali ambayo utatakiwa ulipe. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anatueleza namna ya mahali alivyoitaja katika Qur'ani. Anasema maneno yafuatayo. Naomba tulifuatilie kwa makini sana ili tusiachane. Kuna nukta mbele naikusudia ambayo nitataka kusema. Mungu anasema katika surati Nisa aya ya 4, anasema wa atun nisaa swadukatihinna nihla, wapeni hao wanawake mnaowaoa, wapeni swadaka zao, hayo mahali muwape.
Hii ni Qur'an ambayo inatuambia swala la mahari. Lakini ukija katika Biblia nayo haiachani na Qur'ani. Katika Mwanzo 30:20 inasema, Lea akasema, Mungu amenipa mahari njema, sasa mume wangu atakaa nami. Biblia nayo inazungumzia mahari. Baada ya posa, ukishamaliza posa, wanataja kiasi wanachotaka. Kiasi kikishatajwa inapelekwa mahari, ambayo nayo unaipatikana vile vile katika Kutoka 22 mstari wa 17. Maneno yanasema hivi: ikiwa baba yake huyo mwanamwali akakataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo. Inazungumzia mahari. Tumetoka kwenye posa kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia, tumekuja kwenye mahari. Tatizo sasa lililokuwepo, ambalo main point ambayo nataka kuzungumza, wake wangapi wanaotakiwa? Ukisoma Qur'ani sura ya 4 aya ya 3, Mungu ameanza na wake tunaotakiwa kuwaoa ni wawili. Lakini kwa upande wa wasiokuwa Waislamu, wao hawakubaliani na hili, wanasema mke ni mmoja. Mimi binafsi sijapata kuona andiko hilo, lakini tujaribu sasa kudadavua katika vitabu vilivyopita. Naomba ufungue Kumbukumbu la Taurati 21 mstari wa 15. Kitabu hichi alipewa Musa alayhi salam. Ingawa sasa hivi kinaitwa Kumbukumbu, lakini asili yake ni Taurati. Kuna historia kubwa sana iliyopita ndani hapa mpaka ikawa Kumbukumbu. Katika mada zinazofuata tutazungumza. Kumbukumbu la Taurati linasema Musa anapewa sheria ya namna ya ugawaji wa mali ikiwa mtu amekufa. Linasema akiwa mtu yuna wake wawili, akiwa mtu yuna wake wawili. Someni vizuri hili andiko ambalo sheria ya Musa katika Kumbukumbu la Taurati inazungumza kwamba akiwa mtu ana wake wawili. Wawili jamani, kama Qur'an ilivyoanza, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, oeni katika wale mnaowapenda katika wanawake. Imeanza na wawili, haijaanza na mmoja. Na Biblia inasema akiwa mtu yuna wake wawili, inazungumzia wawili. Lakini hii wawili, unapoamua kumtazama Yakobo, Yakobo ndiye mtu ambaye tunayemzungumza kama ndiye asili ya wana wa Israeli. Historia yake ilikwenda mpaka akapatikana Yesu alayhi salam. Ni historia kutoka kwa Yakobo ambaye alikuwa anaitwa Israel kwa sababu ya mtembea usiku. Katika vipindi vya mbele tutakuja kumzungumzia huyu bwana na historia yake. Unapomsoma Yakobo katika Mwanzo 31 mstari wa 17, 31 mstari wa 17, maneno yanasema hivi: ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia. Nadhani tumejifunza. Inasema wakeze. Hiko kizazi alichotoka Nabii Isa alayhi salam Au alichotoka Bwana Yesu kinazungumzia Yakobo alikuwa na wakeze, sio mkewe, wakeze. Maana yake kuanzia wawili na kuendelea. Nataka we Mkristo unayenisikiliza ujifunze kitu. Huenda ukawa unapata shida sana katika dini yako, lakini ukweli ndio huu ninaokuambia. Hakuna andiko katika Biblia linalozungumzia mke mmoja, lakini huyu ni Yakobo. Lakini ukimtazama Esau naye, Biblia naye inatuambia katika 28 mstari wa 9, basi Esau akaenda kwa Ishmaeli akamtwaa Malahathi binti Ishmaeli mwana wa Ibrahimu ndugu wa Nebayothi kuwa mkewe pamoja na wakeze aliyokuwa nao. Najifunza wapi nyinyi? Pamoja na wakeze aliyokuwa nao. Sikiliza, akamtwaa kuwa mkewe pamoja na wakeze aliyokuwa nao. Hii inajulisha neno wakeze, kila mtu anafahamu kwamba ni zaidi ya mmoja. Lakini achana na hawa, yule aliyetajwa katika Luka 1 mstari wa 26, Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bible inatuambia Yesu alayhi salam babake ni Daudi. Sasa mtazame babake Yesu alikuwa na wake wangapi? Daudi. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili. Tatizo msiokuwa Waislamu hamsomi sana hii Biblia, lakini hii inaonyesha kwamba wakeze walikuwa wawili. Huyo baba yake Bwana Yesu ambaye alitaja katika Luka 1:26 wakeze wawili. Sasa iwe vipi nongwa kwa Waislamu kuwa wake wawili, watatu, wanne? Nongwa hiyo inatoka wapi? Kwa hiyo tujifunze na tuyafanyie kazi. Lakini si huyo, nataka nikuonyeshe namna Biblia ilivyojaa na inavyotamka namna gani watu walikuwa na wake wengi. Ukisoma Nyakati wa Pili 8 mstari wa 8, na inasema, na Shaharahim akazaa watoto katika bara ya Moabu baada ya kuwafukuza wakeze Hushimu na Baara. Biblia inazidi kutuchambulia wakeze. Sijaona mimi andiko mke mmoja. Biblia inasema wakeze. Lakini sio hilo, utaporudi tena katika Nyakati hiyo hiyo ya Pili ukasoma mstari wa 11 21, 11 mstari wa 21 inatamka maneno yafuatayo: Rehoboam akampenda Maaka binti Absalom kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18 na masuria 60. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Tazama namna watu waliopita na manabii waliopita walifikia hatua ya kuoa wake zaidi ya mmoja. Lakini achana na huyo, njoo kwa Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Anasema akawa na wake 700, akaambatana nao kwa kuwapenda, Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300. Sasa jumlisha 700 jumlisha 300, maanake huyu kati ya fola ndiyo kaoa wake 1000. Lakini maneno haya hayasemwi kwa wafuasi wa upande wa pili. Sasa sisi tunayasema kwa sababu ya kuingiza akili katika vichwa vyao. Waislamu wanapooa mke zaidi ya mmoja hawafanyi kosa, kwa sababu kabla ya kuja Qur'an, vitabu vilivyotangulia nyuma navyo vilizungumza wake wengi. Ukisoma Nyakati wa Pili 13:21, ila Abia akapata nguvu akaoa wake 14.
Shangazi, shangazi, unaniharibu,
Wake 14 akaoa.
unaniharibu pua.
Akaoa wake 14. Sasa vipi analaumiwa mtu katika akifata Qur'ani kwa wake wanne? Wakati Qur'ani inakuja, nyinyi huwa mnatuambia Biblia ilitangulia miaka na miaka. Sasa hii Biblia yenyewe inazungumza wake 14, inazungumza mke zaidi ya mmoja. Vipi iwe shida kwa Waislamu? Vipi iwe shida? Vipi iwe tatizo kwa Waislamu? Kinachoonekana, wafuasi wa kitabu hiki cha Biblia hawasomi kitabu chao. Wanachofanya ni kusomewa na viongozi wao. Hawana udadisi katika mambo yao, wanahadithiwa kila kinachotokea. Sasa hili ni tatizo, na ndio maana Bwana Yesu katika maneno mengi sana anasema maneno yenu yawe ndiyo na yawe sio. Pafike mahala tuulizane, mbona hii Biblia inataja mke zaidi ya mmoja? Sasa ikifika mahala watu wanakwenda kufunga ndoa, wanasema ndoa hiyo watu hawaachani mpaka kiyama. Maneno haya kwenye Biblia yako wapi? Mimi sijayaona. Ninachojua mimi katika Biblia, ukisoma Mathayo 5 mstari wa 31, kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 31, andiko linazungumza kama ifuatavyo. Maneno haya alisema Bwana Yesu, alisema maneno yafuatayo. 5 mstari wa 31. Nasoma ili kila mtu afuatilie. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Hii ndio Biblia, haina kupindapinda, inatuweka wazi. Lakini sio hilo tu, ukisoma Marko 10 mstari wa 4, wakasema Musa alitoa ruksa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Hii ni Biblia. Na kimada hiki tumekitoa kwa kifupi, na tutakuwa na mwendelezo wa mada kati ya Qur'ani na Biblia. Vyote vitabu hivi tunavikubali. Tutakuwa kila baada ya siku chache tunatoa kufundisha Biblia na Qur'an. Leo tumeanza somo dogo la ndoa, tumeanza somo la wake wengi, tukaingia namna ya kuposa, tukaingia mahari, tukaingia na kuacha. Vitabu vyote vinakubaliana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, yoyote mwenye hoja anayepingana na haya, awe ana elimu yoyote, tuko tayari kufanya naye discussion kwa kutumia Qur'ani na Biblia. Sisi Waislamu tunaamini Biblia ni kitabu walichopewa Waislamu wenzetu waliopita, na ndiyo maana kila kinachofanyika katika Qur'ani basi Biblia kitakuwepo, kwa sababu inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Kwa leo tuishie hapo, tukutane katika vipindi vingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.